Juzi alinipigia simu.
Na anapatikana sasa hivi?
Mm.
Maanake nimejaribu kumtafuta lakini sikuweza kumpata kwa kweli. Kila nikijaribu kupiga sio tunapishana, sijui vipi, sio na changamoto gani. Ah, amesemaje?
Na simu yenyewe juu aliazima hiyo.
Ameazima?
Eh.
Eh,
Aliniambia mimi nimrushie hela, alikuwa hana hela kula, nikamrushia shilingi 5,000.
da, kwa kweli.
Eh. Sasa unaonaje tusiende kumchukua au tusimwambie aje?
Tumtoe kijijini tuje kuishi naye hapa.
Eh.
Tuishi naye kwa upendo na furaha, so wiki mbili tena mara za changamoto nini mara hivi. Unajua tena unakaa watu tofauti. Yashazoea kijijini, anakuja mambo ya mjini huku. Tawezana kweli?
Ataweza bwana, kwa sababu kule yuko peke yake, watoto wake wote wa mjini tupo huku, kule hana mtu, ndio maana kila siku anasumbua hela kula, sina sijui nini. Sasa si bora aje huku tu akae tu atulie.
Da, ni kweli. Sawa, kama wewe umeamua hivyo na umeliona hilo, haina jinsi. Hapa wewe tuangalie hapo inakuwaje, na inawezekana mtumie nauli, sisi tutaenda kumpokea hapo akishafika. Maana kumfuata sio kweli, kumfuata hapana. Kumfuata itatukosti. Kuna nauli ya kwenda sisi kuenda kule pia tunarudi na tunarudi na yeye pia. Hapo kidogo mambo yanakuwa yana mchanganyiko. Kama tunamtumia nauli sawa, au wewe umeonaje?
Bora hivyo kwa kweli mwanangu.
Sawa, wewe tu kama umeridhika na umeridhia, unahitaji hilo sawa.
Haya. Basi mimi niko ndani.
Haya, poa, mimi nipo kwanza hapa. Poa, haina jinsi, inabidi tuwafuate. Hamna jinsi, inabidi tuwafuate.
Mama, hapa ndo Vikawe hapa.
Ndio hapa Vikawe?
Hapa ndo Vikawe tumefika tayari.
Ndio tumefika hapa?
Tumeshafika ndo hapa.
Hey.
Eh.
Mimi sikujui baba, ndio hapa kweli baba?
Ndo hapa. Si nilikwambia kama nashukia Vikawe.
Eh.
Eh, Vikawe ndo hapa.
Hivyo.
Eh, Vikawe bondeni msikitini hapa, hapa ndo Vikawe.
Ah.
Eh.
Sasa tunamchukua saa ngapi?
Atakuja kama kwa maidiana atakuja.
Ah, hela si ndio hiyo inakutosha nilikupa?
Hela ndio hiyo hiyo.
Ah, asante baba.
Haya haya.
Mungu akubariki babangu.
Haya, asante sana.
Ah.
Mama.
Hey, wanangu jamani.
Eh,
Ndio nilikuwa naangalia, najua mnatokea huku. Hey, jamani mwanangu.
hamna, sisi tunatokea huku mamangu.
Hey, kwema lakini.
Eh, tunaishi ng'ambo ya barabara kule.
Ah, basi nikajua mnatokea huku, mimi naangalia huku.
Hapana.
Hivyo.
Haujakaa sana kweli hapa?
Eh, nimekaa kaa kidogo, yule ndo kanambia ndo hapa Vikawe na shangaa.
Eh.
Eh.
Ah, karibu ndani.
Ah, asante nashukuru. Vipi lakini nyumbani?
Ah, salama mamangu, karibu.
Eti, ah, asante.
Karibu sana.
Ah, nashukuru.
Haya mamangu.
Haya baba, da, tafadhali maana nilikuwa nishachoka, nimetoka mbali mwanangu.
Ah, pole.
Eh, haya asante.
Pole kwa safari sana.
Haya.
Pole kwa safari.
Haya, haya.
Taratibu mama.
Ah, naye baba Maliki na kila siku naye mambo mengi tu mwanangu.
Ah, yaani tunajua tena mama.
Wewe. Eh.
Yaani wewe kwenyewe changamoto kwa kweli.
Yaani sasa hivi mwanangu miguu inaniuma, miguu inaniuma ni Yupo mwanangu, kila ninavyoamka mimi nakwambia mbovu tu.
Mbona wenyewe analalamika kila siku, wewe mama aje nyumbani, mama aje nyumbani.
Na mimi mambo hospitali hata sitaki.
Unaona, ngoja bora tu uje.
Nashukuru mwanangu, Mungu awajalie.
Kwanza huku ni karibu na hospitali pia.
Ndio, na mimi mwenyewe nashukuru.
Eh.
Yaani nimetembea kutoka pale mpaka hapo, nafikiri mbali. Mguu tu yenyewe hii. Hey.
Oh, yaani tushafika lakini usijali.
Mimi nimeanza kulima toka mwaka 99. Sasa 99 mpaka sasa hivi na miaka 58. Kweli? Yaani nimeanza kulima mwaka 99, hata dalili huna.
99.
Kaka yako yule ndo alikuwa ya kwanza yeye. Basi hapa miguu inaniuma, kiuno kinaniuma, mguu unaniuma, mgongo unaniuma.
Usijali mamangu, ndio tumekuleta huku karibu na mahospitali.
Na ile nani ipo ile nini?
Nini?
Wanaonekana watu wanacheza ile.
Ah, ile.
Ipo.
Ipo.
Ipo. Basi mimi napendaga ile mwenzio.
Karibu.
Ah, Yesu wangu.
Pole tena pole.
Pole pole.
Karibu mama.
Pole, karibu mamangu.
Asante. Basi kiuno we.
Karibuni.
Mgongo we. We, mwili wote we. We.
Karibu mama.
Karibu.
Nenda naye.
Hey.
Karibu. Karibuni mama.
Haina shida.
Karibuni sana. Karibu, hapa ndo nyumbani.
Shida ndo. Basi haina shida mwanangu, nimekubali.
Karibu mama.
Nimekubali.
Viatu tena wapi?
Wataiba kuna nyua vijijini wanaiba mwanangu, acha Mungu tena.
Hamna, si hapa vingine hivi.
Acha sisi vinakaa tu ndani wenyewe.
Hamna, wewe viacha tutaviweka ndani. Hawachukui, unaona mimi nimeviacha vile pale.
Mwenyewe ni mishono jua hivi mara mbili hivi.
Usijali, nitakuletea vingine.
Nataka nipeke kwa fundi kama kiatu kimekatika hicho.
Sawa, nitakushonia. Nitakuchukulia vingine.
Mama, si tunaweka tu ndani lakini.
Hamna.
Hamna wizi huo.
Hamna, hapa hamna wizi.
Hivi ni kweli au? Nilichokiona mimi ni kweli? Mtu mzima kama mimi ni fedha yake? Ina maana kaniona au? Sio kweli. Sasa mbona kama jana akapiga kelele? Mtoto mdogo kama yule ajue siri yangu mimi? Mimi ndo Bibi Cheusi. Mimi ndo Bibi Cheusi. Mimi ndo Bibi Cheusi. Mimi ndo Bibi Cheusi. Sikubali. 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 Mimi nione. Sikubali. Sikubali. Lazima nitaikana hiki mpaka mwanangu atamwacha. Nitafanya jitihada mpaka mwanangu atamwacha. Mshenzi huyu eh? Ana nini yule mtoto mpaka nione mimi mtu mzima? Bibi Cheusi. Watu wote wananiogopa kijiji hiki. Siko peshi, mimi nalipa. Sikubali. Sikubali. Sikubali kabisa.
Karibu.
Sasa hizi kwema Mkude, naendeleaje?
Safi, habari. Kwema, niambie. Fresh.
Familia nyumbani hawajambo?
Ah, kidogo afadhali.
Mkude, jana unichagulia nazi mbaya, naomba leo nichagulie nazi nzuri.
Ah, ule mzigo wa jana umeisha, huo mwingine.
Mbona basi naomba uje unichagulie nazi hata ya buku.
Hamna, hizi hapo hapo kuna, angalia hapo kuna za 700 na za 1000.
Hata ya buku hamna.
Hizi huko hizo 700, hizi hapa 1000. Wewe chagua unaoitaka wewe, tutavunja hapa hapa.
Yoyote. Ya 700 iko wapi?
Eh, huko ndo 700.
Sema nazi ya jana babangu ulionichagulia.
Eh.
Nilikuwa na shida kidogo. Kwa leo si nichague si ya buku au za buku zimeisha jana.
Ule mzigo wa jana umeisha, huo mzigo mpya, za buku zipo.
Mzigo mpya. Ni wapi sasa hapa?
Hapo huko 700, hapa ni shilingi 1000.
Basi naomba nichagulie ya nichagulie ya buku.
Wewe chagua yoyote hapo.
Ah, hii hapa.
Eh, sawa sawa.
Nivunjie basi.
Sawa kwa wewe sawa sawa.
Na cha kuvunjia umekeka huko nje. Na nini ndizi shilingi ngapi?
Ndizi kuna 300, 250 na kuna za 200 hizi huku mbili.
Au acha mapapai, ndio jina mapapai. 1000 yapo eh?
Na 1000 kuna 1500 na 1200 haya hapa.
1000 iko wapi?
1200 haya hapa, 1500 haya.
Halijalegea legea kweli?
Ah, bado hilo bado hilo. Si unaona kabisa.
Basi nifungie na hili, afu naomba na mkaa.
Haya. Sawa.
Hapana, usinipangie.
Haya.
Fungie na mkaa buku Mkude.
La, ya usijali.
Afu nijumlishie bei gani?
Ah, usijali, usijali. Oi, vipi tena?
Vipi tena?
Eh?
Eh?
Wewe vipi?
Vipi?
Eh?
Ngoja msikize ule mpaka kana analia.
Vipi?
Eh?
Nimemkuta kule mtu, fanya haraka.
Dada vipi? Mbona unalia? Shida nini? Eh?
Vipi tena?
Kuna nini?
Nimemkuta tena, nimemkuta yule yule.
Umemkuta nani? Wapi?
Naomba twende msindikize.
Ah, tuondoke. Nyoka.
Kwa hiyo Mungu wangu, si mkake kakutana kitu gani? Mkude. Kuja nichukue zinazi, kwani alinekea. Na hata silipi kwanza napiga hela yangu ya jana nikalifanya nazi mbovu na papai inachukua, ngoja nichukue vitu vyangu vinaondoke zangu chap chap. Sasa ukamfumanie mwanamke mzee kaja kumsumbua mke mwenzie. Mimi naondoka lenyewe hata sijatajua mwenyewe ngoja niondoke zangu.
Kumekucha, kumekucha. Vipi tena nyinyi mnashikana shikana hivyo?
Mimi hata sielewi mara sio nini wewe hata. Hadi hata sielewi.
Unasemaje? Nini?
Ah, nini shida? Shida nini?
Kitu gani?
Shida nini?
Nimemwona kule mimi jamani, sidanganyi.
Mimi hata simuelewi, kanikuta kule kazini ananitoa puruku puruku. Oh, si kuna mtu mara nimeona hiki, hata sielewi njiani, hata yani hata eleweki kabisa.
Huyo naye mkeo muoga, hata kama kiona paka basi kumekucha.
Mama yake ya Mungu, mimi sisemi nimemwona mtu kabisa, sijui ni mganga, sijui ni mtu gani.
We unafiki siutaki bwana, mimi nimekuja juzi ushaanza maneno maneno hapo.
Wapi umemwona wapi? Mbona hapa ulivyosema hamna mtu?
Pale pale mlangoni kule kavaa manguo meupe.
Nimekuja juzi tu hapo maneno maneno ushaanza. Mimi sitaki unafiki hapo. Umeona kitu kitu gani?
Kweli mume wangu nimemuona, haki ya Mungu sikudanganyi, nimemuona mimi, siwezi kusema uongo.
Yuko wapi sasa?
Muongo hajaona chochote huyo.
Ndio sijui sasa kaenda wapi.
Haya, kamuoneshege kama huyo mtu ulimuona. Kuluta, kamuoneshe, ingia ndani kamuoneshe. Haya, kamuoneshege huyo mtu.
Mimi hata sielewi yani, unanichanganya.
Nakwambia kweli nimemuona mwenyewe.
Yaani hapo unanichosha na kunichosha na kunichosha tu.
Kuluta, ingia ndani, ingia ndani ukamuonesha huyo mtu, ingia ndani.
Yaani unanitoa ofisini pale, unanileta huku kitu chenyewe hakina hata mantiki wala nini, hakina mbele hakina nyuma. Sio kesi.
Kwa mimi nadanganya, nasema uongo.
Kaniletee maji ya kunywa kwanza.
Muongo hajaona chochote wewe mnafiki mkubwa.
Kaniletee maji ya kunywa mimi.
Mimi sipendi maneno maneno,
Mimi hadi siendi,
Yaani wewe katika mpo wawili uone peke yako, mwenzako mbona hajaona?
umenielewa baba?
Mbona mama ule pale ule hajakimbia wala nini?
Nasemaje baba? Mimi sipendi ujinga ujinga, sipendi maneno maneno baba, umenielewa?
Sasa mimi si ndo nimejiona mwenyewe.
Kaona kitu gani? Mimi unajua nimekuja juzi hapo, ushanielewa babangu? Nimekuja juzi, mgongo unaniuma, mguu unaniuma, kila kitu kinaniuma hapa nilipo. Kaona kitu gani?
Nimemwona mtu mama kavaa manguo ya ajabu ajabu huko.
Ah, twende ukanionyeshe huyo mtu.
Sasa mbona yeye hajaona? Anaenda kamuoneshe.
Huyo mtu amuone yeye, mimi simuone.
Yes yupo hapa. Mbona yeye hajakimbia? Yaani wewe mwenyeji unamtisha hadi mgeni sasa.
Ukampime.
Wewe si ndio mwenyeji?
Ukampime huyu.
Kwa mimi nasema uongo, si ndio?
Yuko wapi?
Huyu kampime sio kweli.
Sawa kweli yuko wapi?
Mwanangu huyu kampime akili.
Sawa, ina shida. Sawa.
Kaletee maji, kaletee maji.
Unaona tu wanawake hivyo mnaoa, mnaoa, mnaoa na pengine hawezi kujua shida.
Kaletee maji.
Pengine kwa ugua kutoka, pengine kaugua usisi kapona.
Mama uvae.
Pengine kaugua usisi kwa kapona. Mimi nikiongea mama mkwe nguvu, si kitu gani mimi sipendi maneno.
Kalete.
Kuluta, umenicheka na meno toto. Ushaona habari zako na kitu.
Ananitoa ofisini kule yani. Wewe mama usijali wewe mama usijali wewe tulia. Anatoa ofisini hapo hapo pa kuongeza.
Mguu unaniuma kweli.
Naomba maji.
Shaanza kunishtua.
Oh, sijali wala nini. Sijali mama.
Mguu ushashtuka tena huu.
Pole pole pole.
Mnanisumbua tu mwenzenu mimi.
Ya mimi kaka kaa hata hapo. Naona sasa da. Shida tu.
Hebu njoo kwanza nikushike hilo bega, mguu umeshtuka, mwenzako nakwambia mguu unaniuma, siwezi chochote cha kufanya. Uwe Mungu Baba. Huo ushashtuka, huo umeshtuka.
Mama, mimi naogopa. Hayo unataka kuniingiza kwenye chama chako, mimi naogopa mama.
Unaogopa nini?
Ah, mimi naogopa hivi juzi.
Unachoogopa kitu gani?
Mama, mimi naogopa bwana mama.
Unajua mimi sitaki kusikia baridi. Oh, ukitaka tugombane.
Juzi umenipeleka huko tumeenda kumfukua mtoto wa watu. Mimi naogopa bwana mama, mimi siingii bwana mama.
Wewe tena wala sisikia baridi. Acha kabisa baridi. Acha kabisa. Yaani hii kazi hamna kuogopa, ushaingia wewe tayari upo kwa mkataba.
Mimi mama bwana, mimi mama katika mambo haya mimi kuniingiza mimi sitaki bwana mama.
Lazima ufanye kwa sababu tayari ushaingia, hauwezi kutoka. Nani kasema?
Bwana mama mimi sitaki.
Yaani huwezi kutoka, ukitaka kutoka unakufa.
Mama nini?
Yaani unakufa ukitaka kutoka.
Sasa mimi katika chama chako mimi siwezi mama, mimi siwezi bana, mimi mambo yenu mimi siwezi.
Ushaingia hiyo kazi lazima uendelee. Mwanangu. Sasa nisikilize. Wewe acha. Acha uone.
Sasa mama. Mama hapo mama.
Yaani hii kazi ukishaingia utoke. Utoke kabisa. Yaani kama naogopa hauogopi.
Mara sisi tunawafuata kina nani?
Bwana
Mara sisi tunaenda sijui wapi?
yaani wewe mwanangu mtu akikuudhi tu
Sisi tuna jamani mama mimi.
Habari mama.
unajua tunaendelea na kazi. Salama vipi hali?
Sasa kigongo.
Mgongo na pole, nini tena?
Kiuno. Shoga yangu vipi? Wewe.
Mambo ndo haya.
Shoga yangu nimefurahi, mwenzio nashukuru Mungu.
Nini tena?
Unajua nashukuru Mungu nimekuvuki. Kumbuki dada mlikaribisha siku ile. Kwa ni mambo yetu yale.
Karibu, karibu, karibu.
Sheke kilia
Ndio. Ay, ay. Najua
Shoga binti ni mzuri, nilimpenda toka nilipomwona kule nikasema huyu binti mimi ananifaa.
ndio.
Mara bao japo unaona ndo ananifaa mimi huyu.
Ndio.
Sasa nikwambie kitu.
Nakwambia mwanangu huyu yuko vizuri.
Tumepewa muda siku 3 tukafufue ile maiti.
Ndio.
Unasemaje shoga yangu?
Yaani cha mtoto hicho.
Siku 3 tukafufue ile maiti.
Yaani hamna shida.
Tusicheleweshe.
Hamna shida. Yaani hapo
Tusichelewe. Unajua mimi kazi naipenda toka muda. Toka zamani.
unajua mimi nilikuwa naangalia. Hapa huyu mtoto aliokuwa hapa anasumbua sumbua huyu. Vipi?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hicho ndio kilichonileta. Si unamjua kama mwanangu yule? Kaniona shoga yangu naroga. Utu uzima huu dada nimeroga miaka 10. Leo kaniona mbugira kama yule.
Wenzio tunamshindwa mtoto. Hapa kijijini mtoto huyu tunamshindwa. Ufanye mpango aondoke.
Hatujafanyia kampeni yule. Tumfanyie kampeni yule aondoke.
Yule aondoke.
Mimi nasaidieni jamani, nakuomba shoga yangu nisaidie shoga yangu.
Hata tuharibu.
Nakumbuka mimi nimekusaidia lako lile.
Hapo yameisha, yameisha. Kwa jambo hilo.
Shoga kaniona ndio yuko kazini.
Kwa jambo hilo tumemaliza. Tumemaliza shoga yangu. Yaani kuangalia. Yule mtoto ana adabu yule nakwambia.
Yaani mwenzangu kuna nogea mpaka mchana, mbona kuloga wazee. Siwachi kazi wazio. Mwali huyu mimi nataka amuoe mwanangu.
Nakwambia atamuoa.
Amuoe mwanangu kwa sababu huyo mimi atanifaa.
Yaani
Tafadhali bwana kuomba. Fikiria hicho kitu.
hamna shida.
Mwanangu. Mwanangu samahani atakuoa basi mwanangu.
Nimuone kwanza, sijamuona mimi.
Haina shida kumuona, haina shida. Haina shida. Mimi sasa hivi hapa nakwenda kuongea naye. Sasa hivi mimi mzako hapa nipo kwanza kaka mwanangu naye aingie katika likundi. Miguu yenyewe sasa hivi ishafanyaje? Ishaisha, nimeroga mwaka wa 10.
Sawa mama.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo jamani. Shoga yangu, unistiri bwana.
Karibu sana. Karibu, hamna shida.
Sasa tukae basi kikao baadaye na wakubwa wa hapa maana mimi mgeni.
Hamna shida.
Aondoke mwana.
Yule aondoke.
Au mchinje.
Yaani aondoke. Kwa sababu yule kumfuatilia tumemfuatilia huyu tumfuatilia.
Aondoke. Yeye ana majina kiasi gani yule mgonjwa?
Nashangaa inabidi tuyakamate majini tuyafunge.
Mimi sikubali. Sikubali. Ngoja kwanza niende nyumbani kwanza nikaongee na yule mwanangu kuhusu binti. Au unasemaje?
Hamna shida.
Haya. Mimi nashukuru bwana kunikaribisha. Na uwe miguu.
Pole pole pole.
Miguu ndio imechachamana hapo niliposimama dakika 2 ndo kabisa.
Pole ndugu yangu, pole. Pole pole sana, pole.
Ah, jamani basi ndo kama hivyo eh.
Haya, nishakuelewa.
Usisahau nishakwambia eh.
Yaani hatusahau. Wewe nataka kamwambie tu huyo.
Usinistiri bwana dada, nistiri dada, nistiri.
Kamwambie tu mkwe wangu huyo, hamna shida, huyu mkwe wangu tayari.
Haya.
Sawa, sikia. Kwa sababu yule binti aliyokuwa naye anatusumbua huyo hapa kijijini, yaani atatudhalilisha. Mwanangu mkubali tu yule mtoto amuoe.
Sawa mama, mimi nimekubali.
Hana shida, yupo vizuri.
Hana shida mwanangu.
Sawa mama.
Na kazi zetu tutakuwa tunazifanya kwa uhuru. Hakuna matatizo.
Mimi mambo haya sasa hapo hapo ndo sasa mama.
Nakwambiaje? Wewe ukitaka kuongea kuna nini ukuacha hivi vitu kama unataka kufa acha.
Ah, sawa mama. Nitaangalia.
Haya. Napenda hivyo mwanangu, unanielewa sana.
Toka.